Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Vikosi vya Urusi vimefanya mashambulizi ya droni kwenye mikoa 15 ya Ukraine usiku wa kuamkia leo na kuleta uharibifu katika maeneo ya biashara na majengo ya makazi ya watu, ingawa bado hakuna ripoti za majeruhi zilizoripotiwa. Jeshi la wanaanga la Ukraine limesema limezidungua droni 78 kati ya 105 za Urusi wakati wa mashambulizi hayo. Mamlaka katika mji mkuu wa Ukraine wa Kiev imesema kulikuwa na droni 15 zilizoilenga mji huo. Gavana wa mji wa kusini mwa Ukraine wa Odessa, Oleh Kiper, amesema katika mji wake wa Odessa limeharibu mifumo ya umeme na kupelekea kukosekana kwa umeme kwa maelfu ya watu katika eneo hilo. Katikati mwa Ukraine, katika mji wa Ukraine wa Poltava, droni za Urusi zimeharibu majengo ya kibiashara, makazi ya watu na kuharibu pia shule ya watoto. Hayo yamesemwa na gavana wa eneo hilo Philip Pronin katika mtandao wa Telegram. Vile vile Urusi imeshambulia kwa mabomu nyumba za ghorofa katika eneo la Kharkiv, na haya yanajiri wakati rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky akiendelea kutoa wito kwa washirika wake wa magharibi kuipa Ukraine silaha zaidi. Akizungumzia shambulizi hilo, Rais Zelensky amesema tukio hilo ni mfululizo wa mashambulizi ya Urusi, akisisitiza haja ya msaada muhimu na wa kutosha kutoka kwa washirika wake wa magharibi, akitaja shambulizi la Iran kuelekea Israeli kama mfano wa ushirikiano wa washirika wanaofanya kazi pamoja. Kwa muda mrefu Ukraine imekuwa ikiwaambia majirani zake wote, washirika wake wote wakuu kwamba tunahitaji kushirikiana, tunahitaji kwa pamoja kuziangusha ndege zisizo na rubani za Shahed na makombora haswa katika maeneo ya karibu na nchi za NATO. Hili linawezekana kabisa kila wakati katika Mashariki ya Kati. Wakati wa mashambulizi ya kikatili ya Iran, tunaona muungano wa kimataifa ukifanya kazi pamoja. Gavana mkuu wa Kharkiv Oleh Syniehubov amesema kuwa bomu hilo lililenga kati ya ghorofa ya 3 na ya 4 ya jengo hilo la makazi katika wilaya ya Saltivka, na kwamba operesheni ya uokoaji inaendelea, wakihofia kuwa baadhi ya watu wangali wamefunikwa kwenye vifusi. Gavana mkuu wa Kharkiv Oleh Syniehubov amesema hili ni eneo la makazi. Hii si sehemu yenye umuhimu wa kijeshi na wala haina miundombinu hiyo. Meya wa Kharkiv Ihor Terekhov amesema watu 10 wamejeruhiwa akiwemo mtoto wa miaka 3. Hata hivyo, Urusi inakanusha kuwalenga raia, lakini imekuwa mara kwa mara ikishambulia miji na maeneo karibu na mstari wa mbele wa vita. Vile vile katika kujibu shambulizi, jeshi la Ukraine limesema limetumia makombora kulenga kituo cha rada cha Urusi ili kupunguza uwezo wa Moscow kugundua, kufuatilia na kukatiza shabaha za makombora yake. Hata hivyo, jeshi la Ukraine halikutoa maelezo zaidi kuhusu ni lini shambulizi hilo lilifanywa au kutaja eneo la kituo cha rada kilichoshambuliwa katika taarifa yake. Mamlaka ya Urusi mapema Alhamisi imeripoti kwamba watu watatu wameuawa na wengine 24 kujeruhiwa katika shambulizi la guruneti la Ukraine kwenye eneo la mpaka wa Belgorod. Kwa mujibu wa mkuu wa mamlaka ya afya kikanda Andrei Ikonnikov, miongoni mwa waliojeruhiwa katika shambulizi hilo ni watoto wawili. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimepoteza karibu wanajeshi 200 kwenye eneo la Ugledar katika wiki mbili za mapigano, huku wanaume 6 tu kutoka kwenye kampuni hiyo wakiwa wamesalia. Victor Neverko, askari aliyekamatwa na kikosi cha 58 tofauti cha askari wa miguu, anasema wafu na waliojeruhiwa wameachwa tu kwenye uwanja wa vita kwa kuwa hakuna mtu wa kuwaondoa. Neverko alijisalimisha karibu na Ugledar katikati ya Septemba akiwa kwenye uwanja wa vita kwa siku chache tu. Wanajeshi wengine kadhaa walijisalimisha pamoja naye. Vile vile vikosi vya ulinzi wa anga vya Urusi vimeangusha shabaha kadhaa za angani karibu na Belgorod, na kumekuwa na ripoti za uchafu unaoanguka. Gavana eneo hilo Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Mkuu wa mkoa alibainisha kuwa huduma zote zinafanya kazi chini ya Gladkov. Baadaye atataarifu zaidi juu ya uharibifu unaowezekana. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile vikosi vya Ukraine vimeondoka kwenye vituo vyao karibu na kikosi cha reli huko Sokurino katika Jamhuri ya Watu Donetsk, vikosi vya usalama vimesema. Vikosi vya usalama pia vilibaini wanajeshi wa Urusi walikuwa wakiweka shinikizo zaidi kwa jeshi la Ukraine kwenye eneo la Selidovo. Vile vile raia watatu wameuawa na wengine 24 kujeruhiwa kufuatia mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine kwenye maeneo ya makazi katika eneo la mpakani mwa Urusi la Belgorod Oktoba 2. Waziri wa afya eneo hilo Andrei Ikonnikov anasema wengine walipelekwa kwenye vituo mbalimbali vya matibabu vya mikoa na 7 kati yao hali zao ni mbaya, afisa huyo aliongeza. Vile vile Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz ametoa wito wa kuundwa kwa mazingira ya mkutano utakaoshughulikia suluhu la mzozo wa Ukraine na kuhudhuriwa na Ukraine na Urusi. Anasema sasa tunahitaji mkutano ambapo Ukraine na Urusi zitashiriki na tunahitaji kuweka mazingira kwa hilo. Scholz aliwaambia watu katika jiji la Schwerin katika maoni yaliyotangazwa kwenye tovuti ya baraza la mawaziri la Ujerumani. Alitaja kuwa kulikuwa na mkutano juu ya Ukraine huko Bürgenstock mnamo Juni. Kansela huyo alisema ni muhimu sana kujadili fursa zilizopo. Alikariri kuwa Ujerumani itaendelea kuunga mkono Ukraine. Hapo awali Scholz aliitisha mkutano wa kusuluhisha mzozo wa Ukraine ambapo Urusi itashiriki. Alipozungumza kwenye Bundestag mnamo Septemba 11. Septemba 8 katika mahojiano na televisheni ya ZDF alibainisha kuwa wakati umefika katika mzozo nchini Ukraine kujadili jinsi ya kupata amani na kutoa wito kwa Urusi kushiriki katika mkutano mpya wa kutatua mgogoro huo. Kansela huyo alisema mkutano mwingine utafanyika kwa vyovyote vile. Vile vile vikosi vya ulinzi vya anga vya Urusi vimeharibu droni 6 za Ukraine, Governor Alexei Smirnov anasema. Smirnov pia anasema kwenye eneo la Kursk vikosi hivyo vya Urusi vimetungua ndege nyingine 4 zisizo na rubani za mrengo zisizohamishika za Ukraine katika mkoa wa Kursk. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Twende sasa moja kwa moja kwa waziri wa mambo ya nje wa taifa la Urusi Sergei Lavrov. Anasema katika makala ya Rossiyskaya Gazeta katika kumbukumbu ya miaka 75 ya kuanzishwa kwa uhusiano wa kidiplomasia kati ya China na Urusi, anasema China ina msimamo sawia na thabiti kuhusu suala la Ukraine, ikiunga mkono urekebishaji wa sababu kuu za mzozo huo. Namnukuu, tunazingatia mtazamo wa usawa na thabiti wa China kwa hali karibu na mzozo wa Ukraine. Mipango ya usuluhishi wake wa kisiasa na kidiplomasia inayokuzwa na Beijing inazingatia sehemu muhimu zaidi, hitaji la kuondoa sababu kuu za mzozo. Lavrov aliongeza kuwa ni pamoja na upanuzi wa NATO wa Mashariki, kuundwa kwa kituo cha kijeshi dhidi ya Urusi huko Ukraine, mapinduzi ya 2014 huko Kiev yaliyoungwa mkono na Washington na Brussels, pamoja na sera ya utawala ya neo-Nazi Kiev juu ya kuondoa mambo yote ya Kirusi ikiwa ni pamoja na lugha, utamaduni, vyombo vya habari na kanisa la Orthodox. Zaidi ya hayo, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Urusi alibainisha kuwa Urusi na China zinaendelea na uratibu wa karibu katika masuala muhimu zaidi ya kikanda, ikiwa ni pamoja na hali ya peninsula ya Korea Kusini mwa China na mashariki ya bahari ya China, mashariki ya Kati na Afrika. Juu ya umuhimu wa ushirikiano kati ya Urusi na China katika masuala ya kimataifa, anasema unakuwa jambo ambalo linaonyeshwa na uhusiano wa kuaminiana kati ya Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa China Xi Jinping. Kuhusu maingiliano ya kina na ya kuaminiana, viongozi wetu ndio nguvu kuu ya uhusiano wa Urusi na Uchina. Mwanadiplomasia mkuu wa Urusi alisema, tunaona hii kama ushuhuda wa wazi wa hali maalum ya uhusiano wetu na kuongezeka kwa umuhimu wa ushirikiano wa Russia na China katika masuala ya kimataifa. Alikariri kuwa katika miaka iliyopita Putin na Xi walifanya mikutano zaidi ya 40 baina ya nchi hizo mbili. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.